Winner Media tunakuletea matukio yote ya kimichezo ndani ya NBC Premier League.
Simba.
Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani.
Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kufikiwa na habari zetu zote.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, na unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka chaneli yetu upendo kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba au umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusechi na kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na bingwa wa soka la Tanzania, anazungumzia klabu ya Young African. Unafahamu kwamba wako unbeaten kwenye upande wa ligi kuu ya Tanzania bara, hawajaweza kupoteza mchezo hata mmoja, lakini wakati ulikuwa ni mbaya zaidi kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, ambapo ulikwenda kushuhudia waliweza kuondolewa kwenye mashindano hayo kwa aggregate ya 2-1 na kuweza kudondoka kwenye kombe la shirikisho, ambako huko wanakuambia kwamba wana jambo lao, wanahitaji kuweza kufanya makubwa kwenye kombe hilo la shirikisho, kwani wana imani kwamba kikosi chao kiko bora na kiko vyema, kiko vizuri kuweza kupambana kuhakikisha wanaweza kusonga kwenye hatua hii ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo wameweza kupangiwa tena timu nyingine kutoka Uarabuni. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo Yanga wana kibarua kizito kwelikweli. Sasa baada ya mchezo wa klabu ya Al Hilal dhidi ya Yanga kule Khartoum, Sudan, mambo ambayo yaliweza kujiri kule yameanza kuleta mushkeli. Unafahamu kwamba mashabiki wanahitaji ni matokeo tu, hakuna kitu kingine ambacho wanachokihitaji. Hivyo kumekuwepo na maneno mengi sana yakiweza kuibuka, yakiweza kuzungumzwa kuhusiana na wachezaji, benchi la ufundi, pamoja hata na kile ambacho kimeweza kujitokeza kwenye moja kati ya wachezaji wa klabu ya Young African. Hapa si mwingine bali unazungumzia si mwingine ni mtukutu Bernard Morrison BM3. Unafahamu kwamba kumekuwepo na kazia ama tabia yake ambayo amekuwa nayo toka kule wekundu wa Msimbazi. Sasa inaelezwa kwamba taarifa za ndani kabisa hizi, inaelezwa kuwa mchezaji Bernard Morrison ameomba kuweza kuondoka ndani ya kikosi cha klabu ya Young African, huku sababu unaambiwa kwamba Morrison amefuta utambulisho wake kwenye mtandao wake wa Instagram uliokuwa ukimuonesha kuwa yeye ni mchezaji wa klabu ya Young African. Jambo hili limezua tafrani miongoni mwa wafuatiliaji wake kwenye mtandao wake wa Instagram kuwa kwa nini Morrison afanye hivyo, na mara nyingi imekuwa ikifanyika hivyo kwamba mchezaji anapokuwa yupo kwenye timu fulani anakuwa akiweza kuandika pale kwenye bio yake ya mtandao wote ambao anatumia kwamba yeye ni mchezaji wa timu fulani. Hiyo inakuwa kama ni utambulisho, lakini anapokuwa ameweza kuiondoa, mara nyingi wanaondoa pindi ambapo wanakuwa wakiondoa kwenye timu fulani kwenda kwenye timu nyingine. Sasa tukio hili la Morrison kuweza kufuta kwamba yeye ni Yanga limeweza kuzua maswali na kuweza kujiuliza, je, nini ambacho kinachoendelea? Japokuwa kumekuwepo na taarifa zingine za kuweza kuzukazuka wakidai kwamba Morrison anawadai klabu ya Young African, kuna mpunga wake ambao hajaweza kupatiwa. Kwa hiyo mambo yanazidi kuwa mambo, lakini tusubiri kuweza kusikia tamko rasmi kutoka ndani ya kikosi cha klabu ya Young African kupitia maafisa habari wake, nini ambacho atakuja kutujuza kuhusiana na hizi tetesi ambazo zinazosemekana. Je, zina ukweli kuhusiana na Morrison kuweza kuomba kuondoka ndani ya kikosi cha klabu ya Young African na kuhusiana na Morrison kuwadai klabu ya Young African. Kuna ukweli kuhusiana na hilo na vipi kuhusiana na mipango yao ya hapo kwenye kombe la shirikisho inakuwaje? Je, wamejipanga kuweza kuipigania kama walivyokuwa wakiweza kuwa na nguvu kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika? Je, wana hilo jambo la kuweza kuhakikisha wanasogea kwenye hatua ya kombe la shirikisho ili kuweza kuwapa furaha mashabiki zao kwenye upande wa kimataifa? Tusubiri kuweza kuona nini ambacho kitakuweza kujiri.